Ai, 49 boss. Hey, hata
Ndio hiyo wanaita hiyo shiju hiyo kitu.
Now, I want us to go to number 9.
Second last.
Hey, kuna kitu inaitwa Bahai Faith.
Dini ya Bahai.
Ani akina nani?
Bahai. Na hao watoto wana sound Asians na Asians hao wote.
But according to 10 kwanza zile tulipata, hizi ndio ziko like more viewed, more practice.
Hizi ni based on hizi venye umeziona venye tumezialign ni based on numbers yani.
From Christianity, Islam.
So ukiona religion imemake kwa hii top 10 yetu, si watu wachache.
Ni ukweli ni wengi. So
Considering kuna mingi sana.
Yeah.
So hizi akina Bahai hizi.
Hii Bahai ya wapi kwanza wewe researcher? The Baha'i faith.
Bahai.
Bahai. Bahai.
Imani yao, roho inaendelea katika safari yake ya kiroho kuelekea kwa Mungu baada ya kifo. Desturi, mwili unaheshimiwa, hufunikwa sanda na huzikwa, hauchomwi moto. Ndani ya eneo lisilozidi saa moja ya safari kutoka sehemu ya kifo.
Umenipata hiyo?
Sala maalum ya marehemu husomwa. Yaani hawa majamaa
Wacha tusome na kwa Kizungu kwa wale wanaelewa Kizungu.
Kuna mahali hapa sisi tunaweza kosana nao.
So Tunaweza kosana nao. Haya, sasa tuanze. The soul, believe yao ni kwamba the soul continues to its journey towards God after death. Haya, the rituals zao wana practice. The body is treated with respect, wrapped in the shadow and buried, not cremated.
Not cremated.
Within 1 hour travel from the place of death.
Yay. A special prayer.
A special prayer for the departed is recited. Both within 1 hour.
Underline hapo ndio hata mimi nataka sana.
With
So tuiweke in.
Koja. Before hata tuendelee. Bahai faith ni ya wapi wewe?
Tujue ni wapi huko. Mabahai hao.
Yani Bahai faith.
Bahai. Bahi.
Hai faith.
Hawa majamaa ukikufa usizikwe safari inaweza zidi wana.
Yani
So kwenyu ni Western, ukufia Nairobi mbali utapelekwa ni Lang'ata basi.
Okay.
Si ndivyo?
Ndivyo.
Inasemaje?
Bahai pronounced as Bahae is a religion founded in 19th century in Persia, modern day Iran. Bahá'u'lláh, unity of God, main belief in unity of God, unity of religion, unity of humanity, elimination of prejudice, harmony of science and religion, world peace.
Umesikia?
Umesikia kuna science and religion,
Ebu hapa rudi hapo kwa elimination of
Science and religion.
elimination of prejudice.
pre.
Prejudice.
Prejudice.
Oh.
Umenipata? So hawa say umekufia hapa Kware.
Huwezi zikwa safari inazidi 1 hour. Safari yenye izidi 1 hour ni wapi?
Hautaenda tao. Huwezi enda tatao.
Sawa, unaenda.
Kukiwa na hiyo jam.
Huwezi enda tao 6.
Yeah, kukiwa na hiyo jam bro. Haiwezi enda. Unadedi Kware unazikwa hapo kwa barabara. Yeah. Ukidedia hapa bro,
So hawa watu wako na mashamba zao.
ndio hiyo sasa swali. Kumaanisha kuna shamba ya mtu hapo. Hiyo ni kitu ya kwanza. Shamba. So hawa sasa huwezi buy shamba.
Nitabuy alafu mtu akufia wana wa karibu na shamba yangu.
Aziko 1 hour. So hapa hatunini shamba.
Hawa tusikizani na.
Ah, tusikizana. So no property here. But uko na tabia mbaya.
Mimi?
Juu kama hutaki ku practice hii Baha'i faith, you are practicing
Ile jina kidogo ilikuwa inaitwa nini?
Impartment ama
Sasa tushaisahau.
Eh?
Amen.
Hiyo.
Hiyo.
Hiyo ndio na practice.
Wewe una practice.
Lakini wacha ni practice.
Uko na uchoyo, wewe unataka kumiliki.
Wacha ni practice hiyo.
Juu hiyo inazuia umilikaji. So wewe kumaanisha unataka kumiliki land. But hawa kwao hakuna mmiliki. So wewe ukidedi
Basi lazima wako na makaburi within every
fedha Yeah. So kumaanisha hawa hata ukidedi hawaiki mamsalaba manini.
Aha, kila, by the come to think of it, kila county Kenya iko na nini, makaburi like set aside.
Yeah. Iko.
Ni kila county ama ni kila zinapeanangwa na county? Hiyo huwa shamba ya serikali.
Hiyo kuna Huwa inalipwa bado.
Lakini bado inalipwa. Huwezi enda bure.
Huwezi enda tu bure.
Ni Ile chini kabisa ni
There's some fee iko. ya shamba ya kuzika.
Like tuseme hapa Lang'ata, ile chini kabisa.
Makaburi. Kuna 5, kuna 7, ina determine sasa.
So bado sio cheap.
Si, 7000 For ni.
Sio cheap.
Na pia kuna ile ukiwa na gated burial yako, gated community yako.
Najua kuna watu hupewa na ukiwa hapo kwa gate hauongezewi mtu, sio?
Kuongeza mtu aje?
Si hizi zingine time ikisonga kunazikwa mwingine hapo.
Hizi zingine hata inakuanga ukishazika leo, kesho wameongezea ingine juu. Hatuna time, tafuta shamba yako brother. Wacha unakuja hapa kutusumbua hapa na
Wasema una
So wale wanaendanga Lang'ata tukusema naenda makumbusho. Probability hata waendangi hiyo makumbusho ya mtu wao.
Nitumie bet za kesho.
Eh?
Tumie bet za kesho.
Nikutumie bet Timu 10.
Timu 10.
And I will do that.
Itabidi.
Itabidi. So umenipata hawa pale umededi 1 hour. So kama ni Paipu. Boss, hata sidhani kama unaweza fika Lang'ata.
Unaenda Kite?
Kitengela wapi bro? 1 hour ni mbali huko, hata huko ni mbali. Ile jam inakuanga Paipu.
Wanakuwa unatembea.
Paipu tu jam. Juu kwanza watu watakuja kushangaa amekufia. Hiyo kwanza 30 minutes imeisha. Before mumwrap. So kumaanisha hii country kila mtu ni mortician. In this religion sana. Everybody is a mortician.
Kitu sielewi ni 1 hour from mahali ulikufia sio 1 hour from kifo yako. Umeelewa? Naweza kufia Paipu saa hii nizikwe next week, lakini sikue safari ya zaidi ya 1 hour.
Goja. Within 1 hour travel from the place of death.
Within 1 hour travel. So ukue tu ni travel ya
So kumaanisha in this belief, kumaanisha kama ni wa hii county, hii country ni kuna burial site mingi sana, graveyard mingi sana.
Exactly hivyo ndo nafikiria.
Juu kama ni Paipu kuna burial site, kama ni Nyayo, watu sisi kama watu wa Kitisuru iko hivyo. Unaelewa?
Nyinyi kama watu wa?
Kitisuru. Iko. Iko. Unaelewa? Hiyo
Hapo kwa Kitisuru ndo sijaelewa.
Haina shida. Unajua huwezi elewa hizi vitu. Unajua huwezi kuwa wa Kimondo na uelewe vitu.
Mimi nimegrow Runda na unajua.
Ah, pole. So, Oh, Flamingo Court.
Flamingo Court.
So watu wa Flamingo Court.
Lane 3.
Lane 3.
Ndakuzungusha Runda siku
Hivyo vile umesema tu nikaa kwara.
Ndakuzungusha Runda.
Umeiforce bro.
Wewe si wa Wewe ni wa Jenga Phase 3.
Be calm. Be calm. Eh?
Wewe ni wa Jenga Phase 3. Eh?
The sum. Sawa.
Nini inafanya tusikuwe na phases huku mitaa?
Wapi?
Like Tasia phase 2.
Phase 2, phase 3. I think inakuanga gated community ama?
Eh?
Ni gated community ama?
Pipe ni gated.
Ah.
Lakini sasa gate moja iko pale Cereal Board.
Pipe ni ghetto.
Cereal Board.
Yeah, hiyo ni ghetto.
Ingine iko Transami.
Pipe ni ghetto.
Pipeline ni estate.
Estate gani? Ah, don't confuse Nyayo Estate and the Pipeline, brother.
I'm talking about Nyayo.
Pipeline is an estate.
Is an estate how? What is an estate?
Do you know an estate?
Ndio nauliza.
Nyinyi ndio umesema is an estate.
Lakini Pipeline huitwa Pipeline Estate.
Pipeline Estate unajua inaitango juu ya nini?
Unaona?
Inaitango juu ya hizi Tulia.
It's not a ghetto.
Pipeline Hiyo ni ghetto, bro.
Mukuru kwa Njenga ni ghetto. Hiyo ni slum.
Hiyo ni slum. Hata huku ni slum. The only jina mnatumia ni ya Pipeline Estate. Unaona hii Pipeline Estate hapa? Kitambo before wajenge hapa nini, kulikuwa na kiwanja, tulikuwa tuna ride nini nini pale hiyo. So there was hiyo gate.
Zile gari za chwani.
Ndio hizo sasa. So hii estate hii ya Pipeline ilikuwa very, my friend, ilikuwa very protected. So hiyo ndio jina iligrowia hapo. Pipeline Estate ndio ilikuwa hiyo. So it doesn't mean Pipeline Estate ni hadi huku pale mnaishi. So nyinyi watu wa nini?
Mahali mnaishi unamaanisha?
Kwanza unajua kwanza kuna Pipe Estate na kuna Kenya Builders.
Okay, where estate?
So hapa katikati hii ni slum.
Okay, Estate, mimi nataka unifunze.
Unanipata?
Bro, aje tete bado naishi.
Nataka unifunze. Estate inamaanisha nini kwa?
Estate ni estate, unaelewa? Ni estate.
Ni nini?
Ni estate.
Imefungwa.
Imefungwa, bro.
Hapana, hiyo si estate.
Sawa. Tuendelee.
Wewe.
This ni nini? Ni estate ni?
Estate si ati pale imefungwa. What is estate?
What is estate?
Estate vile mimi na understand. Ni according to the buildings vile zimejengwa na arrangement of the building.
Ndio hiyo iko gated. Is this something that is gated?
Unajua Pipeline hakuna apartment.
Si ndio nakwambia ni ploti.
Ni plot.
Zinaitwa apartment.
Ah, ah.
Plot ni nini kwa Kiswahili?
Hizi hata ni manyumba tu.
Hizi hata ni manyumba, bro.
Hizi ni apartment.
Apartment gani?
Si ni building imejengwa.
So okay,
Na watu
Hii ni upgrade.
so you want to call this a plot?
Hii ni
Hii hata ni Fort Jesus hii.
Plot ni shamba.
Hii ni Fort Jesus.
This apartment imetengenezwa kwa plot.
Bana. Unasema
So the thing is
It's a building.
Pipeline nyumba ziko na bypass. Unaenda unapigia mtu unamwambia tupatane bypass, unampata Ruai.
Hiyo ni estate.
Kuona kuna estate ziko na bypass. Yaani nyumba imejengwa kama hapa. Na hiyo ni ushafika Imara Gardens.
Lakini sasa hii sio hizo.
Ushafika Imara Gardens.
Lakini sio hizo.
Hapa
So muulize huyu jamaa wa inaitwaje?
Pale.
Huyu jamaa wa inaitwaje? Umesema kutoka wapi?
Unajua Runda huko nini? Hata nashangaa kitu mnaongelea.
Sasa ushatoka Kitisuru.
Ndio nakwambia Runda, Kitisuru, Muthaiga, hizo ndio area nimelelewa.
Oh, lakini Kitisuru ni kwa shosho yako.
Yeah, sasa ndio hiyo.
So ushago ni Runda.
Ndio hiyo sasa. Unajua nashangaa vile mnaongea. Unajua niko like ati mnaagi. Na mi according to malezi yangu najua hii ni slum. Yes, so tulikuwa hapo kwa Baha'i faith. So hapo the symbol yake ni kwa non-pointed star symbolize unity and
Ishara umoja na maisha ya milele.
So nataka tukimalizia, kuna moja hapa tafadhali. Na hii moja,
Ya mwisho ina wrap up sasa.
The 10 one, the 10th one.
Sisi wote.
Sisi wote.
Sisi wote sasa ni dini na jadi za Afrika.
Tradition Africa religion.
Mali yote ilianza hii. Sasa hii ni before everything.
Before sasa wewe ujipate Kware. Before nijipate Kitisuru.
Kware, but Kware ni
Before akue unanipata?
Budha.
Budha. Unanipata?
Kware nimeisikia sana.
Umesikia sana.
Kware naisikia. Naisikia.
Meaning the difference between ghetto and a estate. Look, estate, a house area planned and built, often by the government or a private developer.
Thank you.
Hapo Pipeline ungeachia hapo tu plan.
Tulia tu.
Huko hakuna plan. Ungeachia tu hapo kwa plan.
Na nini, kuna vitu fai kupita. Government or a private developer.
Sawa.
Lazima ikuwe hii kuna
Sawa.
Okay.
Sawa.
According to estate,
Wamesema Haya, twende ghetto.
Twende ghetto.
Wachana ghetto. Ghetto tunajua ni
A poor marginalized urban area where particular ethnic or social group is concentrated.
Ndio hii sasa.
Si ndio hii?
Concentrated.
Ndio
Watu nga.
Si.
Hiyo kwanza ina explain Pipeline.
Peke yake. Wamesema hapa marginalized urban area where particular ethnic and social group. Hiyo imekutoa. Hapa tuko ethnic tofauti.
Sasa wewe ni wewe.
Tuko nini moja.
Nataka ujue kitu moja.
No, no, let me tell you one thing.
Kiasi tu, kiasi tu. Ukisikia tu venye wamesema estate ni planned, ni venye unapata, ushaona venye estate inakaa. Hiyo ilikuwa shamba moja, iko na plan moja ya kila place itakaa hivi.
Ndio hiyo. Moja, Hivi.
Huku ni unafukuzwa juu uko na ya mabati, unaambiwa mtu anajenga hapa kesho.
Another thing amesema hapo kwa ati
Mm.
Ethnicity.
Unaona huku ukitaka kujua ni hiyo kitu amesema ni ukweli na iko ni community moja, time ya election tunaenda kuingia huku, obvious pipeline Embakasi South inakuanga ya Kalonzo.
Hiyo mimi sijui sana jamaa kuja podcast.
Yes. MCA ni nani? Unaruka sahi kazi kwenyu. MCA ni wa Wiper.
By the way, uko kwetu hata kampeni huwezi sikia.
MP si ndo akwambia kwetu hata waingiangi.
Huwezi sikia. Kampeni hizi huwezi.
Ya, sasa hapa ni
Nakwambia waingiangi. Huko ni mahali hadi soja anakuuliza ID iko wapi na unaenda wapi na simu
watakuongelesha vibaya.
Sisi tuna scan tunaingia.
na tuna ndio hiyo sasa. Si huku mahali bypass unapata jamaa.
Sasa
Baadaye unajua
sisi wenye tunaishi huko tunaenda tunaweka fingerprint lakini sasa unaona wewe wakuja sasa umekuja wewe unapigwa mpaka x-ray.
Ah. So unajua ni tofauti na huku juu.
Wewe huwezi pita hiyo.
Unaona hata producer huku. My friend, huku ndo wanasumbuanga mahoka. Unajua ati oh, leta simu, oh, Uber, ati anakuja kubai simu. Anachukua simu anaingia bypass, anatokea bypass nyingine. Jamaa ni delivery anabaki hapa akingojea. Ni huku sasa. Chunga sana. Unanipata?
Desturi.
So tulikuwa kwa the last one ambaye ameturudisha kwa estate, akuwa anakubali kwamba tuko ghetto. Yes. So amepata leo. So kuna the number 10. Tulitoka kwa Bai, hii Bai imeleta vitu mingi hii. Oh, hapo kwa estate juu kila mtu So traditional Africa religion. Nataka utusomee kwa kizungu hiyo yote.
Dini za jadi za Kiafrika. Wafu wanakuwa mizimu.
Unashindwa, una sauti, unaweza kunywa maji?
Watu wafu namaanisha wanakuwa mizimu au wahenga. Mi mhenga, mi ni mhenga.
Wewe.
Wanaondolewa kulinda na kuongoza walio hai.
Soma na kizungu brother. Hatujaelewa kitu umesoma.
So unasikia, mi naelewa wafu wanakuwa mizimu au wahenga wanaoendelea kulinda na kuongoza walio hai. Sasa ukishaondokea unakuwa mhenga, unaanza kulinda wenye wamebaki.
Wewe ni ancestor.
Yaani unakuwa mwochi wetu sasa.
Oh, so hapo ndo nasikianga ancestors.
Mababu zetu wanatuangalia.
Oh, ndio maana Afrika inakuanga ukikunywa kitu unamwagia ancestors.
Na unasikia wahenga wali.
Wahenga walisema.
Wahenga ni mama.
Okay, tumekupata.
Wahenga wasemi, wahenga wananena.
Oh, sawa.
Wahenga walinena.
Sawa, wahenguzi.
Wahenga. Wahenga bado ni waongo.
Ni waongo?
Kuna wahenga waongo.
Hiyo tuko Afrika.
Sasa jua wewe huwezi kuwa mhenga.
Huwezi mimi je nini?
Wewe unasema.
Wewe unaweza kuwa mhenga?
Mimi. So mimi.
Ati ukiondokea utakuwa mhenga?
Ai, mimi.
Tusemange Elias alisema.
Ai, si ndio hiyo? Ai, hivyo hivyo. Mimi kwanza nitaangalia, nilikuwa naona Mr Beast alijirecord akiwa 10 years ago akianza YouTube. Sasa mimi nitakuwa hapo.
Mr. Beast.
Umeona Churchill show? Ya Churchill. Wana uniform.
Si unaona sasa? So kizungu inasemaje? Unajua maybe Kiswahili yako inatatanisha.
Si mimi ni Kiswahili.
Imekataa, imekataa. Google Map yangu ilikataa.
Wacha nisomee Kiswahili kwanza.
Ehe.
Wafu wanakuwa mizimu wahenga na wanaendelea kulinda na kuongoza walio hai. Hujumuisha kuosha mwili, hii sasa ni desturi, kuosha mwili, matambiko, ngoma, nyimbo, tambiko za damu au sadaka za wanyama na mazishi karibu na nyumbani. Familia hutoa sadaka au chakula kwa roho za mababu mara kwa mara ili kudumisha uhusiano. Hapa ndio sasa unaongelea sasa kuangusha chakula na drinks ili kudumisha uhusiano. Sasa kawe hauna uhusiano na wahenga, mara mwisho uliwapea kitu ilikuwa lini?
Hapa sijashiba niwape nini?
Sasa uhusiano wako na wahenga iko mbaya sana.
Huwezi wapea kitu hujashiba brother. Aturushe tu nyama tu hivi bro, na ni quarter nyama ya 50 bob bado kuna mahali ya kurusha mtu.
Wahenga itabidi wakae njaa.
Aiwa, itabidi tu wakae njaa.
Juu nyama kwota hatuwapei.
Waendelee Ai, sasa nyama ya 50 bob bado nataka tuwape. Wahenga hata nyinyi understand.
Unajua nyama. Unaweza kuwa umekula ng'ombe mbili tangu uzaliwe. Lakini ushanyorosha shamba kama tatu za sukuma. Hapana, bado haujakula ng'ombe mbili. Juu kama kakuota na mko watu watano.
Unapata kakuota mko watu watano, sijui mzae ashaekewa mfupa na ashaekewa nyama zote.
Usinikumbushe kwanza kitu ilikuwa inaniuma.
Mumeachua tuwili.
Ati mzee alikuwa anakula kwanza kuku mapaja yote. Lakini sasa hii mimi ndo nataka kula mapaja.
Hizo ndi desturi za Kiafrika zenye ziliwekwa kunyanyasa watu. Hizo zilikuwa zinawekwa kunyanyasa. Wazai walikuwa na hizo tabia.
Watu nyanyase tu hivi, si ndio?
Wanaamka asubuhi wanatengeneza rule ndio wanyanyase watu.
Watu nyanyase. But pia ni mzuri because hao ndo walikuwa wanatafuta. Hao ndo walikuwa wanatafuta.
Na wanatafutia nani?
Si wao.
Hatukujileta.
Ne pia wako wanataka. Unajua nile design wako wanawataka. Hao ni walikuwa na have vitu zao wakawapata by mistake.
Sasa traditional African religion, indigenous.
Yes. I tell you.
Ukiwahi ambiwa na mtu wewe ni mtu indigenous, inamaanisha wewe ni mtu utoki mahali, umekwama kwa roots.
Ai, wewe ni traditionalist. Wewe akili zako zimebobea hapo.
Wewe ni mtu indigenous.
I tell you. Inasemaje hapo?
The dead become ancestors, continuing to influence the living. Rituals include cleansing, drumming, dancing, animal sacrifice, and offerings to ensure safe passage to the ancestral realm. Burial often happen near the home, and remembrance rituals maintain connection. Hizo ma rituals zina maintain hiyo connection nimekuambia sasa hauna. Symbol, the calabash or circle symbolizing life's continuity. Ni very strange the fact that tunasoma, tunahitaji kulearn about our roots. Ati hizi tunasoma mambo ya Kiafrika yenye hatujui.
Yeah.
Yaani hizi ni vitu za Kiafrika zenye hatujui. So sisi tulishatoka kwa hizo traditions za Kiafrika tukafuata religion zingine.
Hizi mwingine ya tuliachana tradition.
Yeah.
So above all,
Of which ukienda hao Wahindi wana practice hizo vitu zao zenye walipata.
So kitu kingine nimelearn kusoma kuhusu hii podcast ya leo about the death and funeral rituals and religion, mingi ziko circle that soul huwa haikufi.
Yeah, hizo sasa ni soul huwa haikufi na kifo ni yeah, from hapa to
Yeah. Passage. Hakuna fear ambayo iko hapa kwa hizi religion mingi.
kifo ni kama a celebration ya life
Yeah. And kila religion iko hapa ni kwamba there's a way they acknowledge God in their own Yeah.
way.
So God kumaanisha kuna God, but sasa kumpitia
Most of them, kuna wengi wana believe Mungu yuko.
but the way ya kumpitia ndio tofauti, but at the end bado tume acknowledge kwamba ako. So sijaona kitu ambayo inaonyesha kwamba death si passage of life ama ni ya shetani.
Ama death ni ya shetani. Hata shetani hajatajwa mahali.
Hata shetani sijaona akitajwa hapa mahali, na sijaona kwamba death ni punishment kwa so far hizi tano hizi 10 tumesoma leo.
Huyo jamaa uko ameboeka sana.
So hii tabia ya Kenya kusema kifo ni ushetani, nilikuwa nataka kujua pia hiyo topic hapo.
Na watu wajifunze kitu moja bana. Na hii ni tabia Wakenya wengi wako na watu kufa normal deaths bana.
Ndio.
Si ati tukipatana na wewe hapa niamue kununulia mandazi, hiyo mandazi ende ikunyonge huko nilikuwa nataka kukuua.
Ati wewe ndio umenitoa sacrifice.
Hapana.
Maybe tu siku yako ilikuwa imefika.
Si maybe ilikuwa imefika.
Ilikuwa imefika.
Na hata kama singekupatia hiyo ndazi, ungekufa tu, ungenyongwa na mate yako. So hizi ati kila mtu akikufa kuna reason.
Udidi tu. Ati jamaa ndo alimuua.
Ati oh, siku yake ilikuwa imefika.
Siku yake tu ilikuwa imedai. Ile siku God amekuandikia ikifika wewe.
Siku yako ilikuwa imefika. Sasa hii mambo ya kukimbizana na watu, unajua tutafika tuna get to levels zenye ni ngumu hata mtu kusaidia mtu bana. Naogopa nikusaidie kesho ukufe.
Juu ukidedi. Mimi naambiwa ni sacrifice.
Usikuje unilie uniambie unataka pikipiki, nikununulie pikipiki, uende ukunywe pombe ikuue.
Pikipiki bana. Upata accident alafu isemekane ati huyu jamaa anaibanga nyota.
Isemekane ni Julimi. Nyota gani?
Anaibanga nyota.
Uko kwa pikipiki je, una nyota? Hebu nyota gani?
Uko kwa pikipiki juu?
Nyota umeikosa kwanza.
Ndio unatafuta.
Hakuna mtu akona nyota kwa pikipiki saa 10 asubuhi.
Bro, umechukua personal.
Nakwambia tu.
So by the way, hiyo si fiti iwe like
Hii mambo ya nyota ni vitu
Ni nani alileta kwanza? Ni laziness tu na vitu.
Wacha watu wazee watumie hizo vitu bana. Sijui nyota yangu iliibiwa na nani.
Wewe iliibiwa kwanza ulijua iko wapi?
Wewe ni mtu mdogo kwanza kuonaongea mambo
ya nyota. Unajua nyota hata inakaaje?
Watoto wadogo. Na hizi ni tabia nyinyi hii rika yenu sana.
Jesus tu ndo alikuwa na nyota. Ni wewe hata Na aliiona tu.
Na aliona tu.
Nyinyi mliona hata.
Lakini sasa nyinyi
Ulizaliwa kwa madhanje hapo unasema mambo ya nyota.
vijana wadogo kutumia mambo ya nyota nyinyi.
So utafanya mtu akose imani na ashinde kuokolea mwingine ama kusaidia mwingine juu anaogopa utakufa.
Juu,
Hiyo pia tupunguze tafadhali.
Si tupunguze, tuache.
Tuache. Hiyo ni
Tuko tunaelekea 2026 bana.
Impermanence.
Permanent. Na wewe umechukua kura? Umechukua kura? Chana
Permanence.
Ndio maana hujachukua kura.
Unajua Wewe boy analili.
Utaanza kugugumaa wewe.
Sijui nani ananiekea funikia impermanence. Yeah. So that's the thing ambayo today tumeweza kuangalia the 10 religions ambaye zina practice death in a weird way na tumeweza kupata, sijui utasema nini, maybe utachangia vipi, but imekuwa bie kabisa mi kwangu, ama unasemaje?
Imekuwa kabisa.
So I think the next we should look is some of most unusual but real death rituals
Zile vitu zina sound kama si za ukweli na ni za ukweli.
From different cultures. Zina sound ni ukweli.
Na ziko unaweza dhani ni uongo, lakini ukifanya research zako unapata kuna zile kali kuambia watu ziko hivi straight.
Unasikia Iko hadi Kenya. Si Kenya, Afrika. Kuna ile unakashimuka
Sio Wakisii sawa.
Si, wewe uko kwa
Nasema Wakisii sawa.
Si hivi, si Wakisii sawa. Kashimo kanachimbwa hivi alafu mtu anaingizwa hivi straight.
Kuna ingine tena unarushiwa ati do uende ukatumia huko. Sijui torch.
Kuna wengine pia unatandikwa na Lamborghini hapo.
Na hiyo nao tukupei.
Hiyo hata mimi siwezi itikia hiyo uende nayo. Kuna ingine ya Kenya pia inakuanga ni nini ile unaziko kama umeketi.
Hiyo Ai?
Yeah, iko hapa Western. Have you ever heard of that?
Watu specific kama wameketi ama kila mtu huko uziko kama ameketi?
Well, I think sana sana ni wazee. Iko hizo.
Oh, ndio ukienda huko mahali wazee wameketi wanaona mahali.
Ndio usichoke. Wanasemanga mzee akiwa ameketi anaona mahali vijana kama wewe huwezi ona.
Ile So anaendelea kuketi.
So anaendelea kuketi hata akiwa amekufa.
So mimi nitaekwa, nitaketishwa.
Wewe sasa tutakuzika kichwa kiangalia upside down. Pia kuna hiyo. So hizo ndio tutaangalia the next time. Umelearn kitu leo?
Nimelearn vitu mingi.
Hadi akili imechoka.
Nimelearn kwanza Wahindi ni watu funny, weird na nikawa kona ni stretch ya watu wengi.
Yeah. But it has been a very good, good, good podcast.
Real.
Imekuwa real na nimependezwa nayo na napenda vile tunaendelea kulearn. Maybe uko na idea, uko na comment tafadhali, sivyo?
Sikuwa na impermanence.
Usikuwe na impermanence hadi kwa your ideas tafadhali. Ongea, speak it out. Si ndio? Na thank you so much for the support. Kuna wale wana view street shows, kuna wale wana view hiyo ya pesa, hiyo watu wana view sana. Wengine wananiambia di we leta hiyo pesa huku, huyu ameshindwa. Na wauliza wako wapi?
Kama unaweza tuambie vile kutafuta.
Tunakuja na kamera tukuuliza maswali.
Uko na street, kama uko na mahali watatu wa join kwa street.
Tuwajoin kwa street to share, pia unaweza tuambia ama vipi.
Hakuna street hatuingii.
Tunaingia zote.
Next week tunaenda Bangladesh huko.
Bangladesh ndio? Tunauliza watu huko maswali.
Wahindi ni Tunaambia tupeleka home.
Wahindi nini nini.
Kwa India.
Nawapeleka home. Ndio mjue origin yangu. Wanasemanga oh, huyu jamaa anakuanga sijui nani.
Kumbe ni Mkisii.
Mimi
Umesema ni Mkisii.
Ni Mkisii.
Bro, utasema hiyo ati hiyo Mkisii. We. Please. So Penda home.
Penda home.
Watu wa Pakistan pia.
Ni poa tumelearn.
So Buddhist tuko naye hapa na nimeenjoy pia na Buddhist amesoma soma hizi vitu. Umeona vile ametuchambulia hivi?
Yeah.
Nakwambia saa ingine kukunywa chai before podcast ianze ni mzuri. Watu wakunywange chai.
Na shida ni chai ya Nina poa sana.
Unaona naye idea na
Inapoa chai, ni ulimi wake ndio baridi. Alegeze.
Hiyo ni kitu nimegundua na Ole Sereni, by the way. Chai yao ni baridi.
Ni baridi. Jaribu Panari. Jaribu kwa Alex Mwakideu.
Nataka nirudi Villa Rosa.
Alex Mwakideu ako Panari.
Narudi Villa Rosa. Narudi Villa Rosa. Hawajaniangusha na chai.
Walai.
Kempinski.
Ai, mimi nitajaribu hii ya Mwakideu.
Hawajani.
Hii ya Mwakideu. Hii ana Unaona kila saa nasema ona sasa.
Na unaona huko pia bei iko sawa.
Ona.
Huko chai ni cheap. Ukiwa na 8000 unakunywa chai.
Tutaenda huko tuambie Mwakideu. So tutajua. But muktasari.
Funga muktasari, funga muktasari. Twende studio B sisi.
Muktasari. Tunataka kwenda huko live tafadhali. Situfunge tu hivyo.
Ulisema ngai kitu ni yetu imeisha.
Imeisha.